Mathayo mlango wa 4, some kwa huu mstari wa 17 tuone jambo hapa. Mstari wa 17 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tangu enzi Yesu anaanza kuchapa injili, cha kwanza alianza na kutoba. Amen. Na mimi leo nilikuwa nashangaa, Roho Mtakatifu ananifunulia, ananiambia, sikia mwanangu, mtaji wa shetani ni watu, nataka watu wangu. Yaani yupo hapa kwa ajili ya kumnyang'anya watu wake. Usikubali kukaa kwa shetani. Unajua mtu mwingine anasema mimi siko kwa shetani kwa sababu sio mchawi, sawa, lakini ni muongo. Mimi siko kwa shetani ndio, lakini una tamaa. Mimi siko kwa shetani, mimi sio mtu wa shetani, lakini wewe ni mzinzi. Halafu tuko kanisani, tukianza kanisani, mtumishi akisema leo wachawi wapigwe, wapigwe, kumbe unampiga ni mwenzio, kwa sababu tu imetajwa idara ya uchawi. Ingetajwa idara ya uongo, wangapi tungepona? Haleluya. Amen. Mimi sio mtu wa shetani, lakini jamani mimi ni mnafiki. Ni mgonganisha watu hujawahi kuona. Lakini jamani mimi ni mwizi. Mchawi apigwe, piga piga piga, bomoa moa. Wakigeuza tu kidogo. Jamani wezi nao wapigwe. Tutapigwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hizo ni idara tu. Haleluya, haleluya. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni. Yaani laiti ungekuwa unaona nilichokuwa ninaletewa. Yaani kama vile Mungu alikuwa ananisemesha akiwa na ghadhabu na hasira. Yaani anatamani yani atunyang'anye hivi ukiona. Ndio maana tumeletewa huu ujumbe, anatutaka. Amen watu wa Mungu. Anatutaka, si ndio eh? Toba ni msingi wa maisha mapya ya wokovu ndani ya mwanadamu. Toba ni msingi wa maisha mapya ndani ya mwanadamu, maisha mapya ya wokovu. Toba ni msingi wa maisha mapya ya wokovu ndani ya mwanadamu. Hata ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sana, wakati hawa wanafunzi wakiwa kule gorofani walikuwa waoga, hawawezi kuhubiri Injili mpaka walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, hawa mitume wakaanza kuhubiri. Wale watu wakachomwa mioyo, wakawaambia, mmewezaje kuhubiri nyie watu? Na mimi nikisoma hiyo sentensi huwa najiuliza, nasema inawezekana hawa watoto wa Mungu walipokuwa kule gorofani, jambo mojawapo walikuwa wanatengeneza na Mungu wao. Halafu Mungu alipowashukia wakajaa nguvu, wakaanza kuhubiri. Hawa watu wanasema tumechoma mioyo, tutendeje ndugu zetu? Paulo kwenye Matendo ya Mitume 2:38 anawaambia jamani, tubuni. Kwa nini hakuwaambia njoni huku, njoni tuhubiri? Anawaambia tubuni. Haleluya. Anawaambia tubuni. Kwa hiyo watu wa Mungu, toba ya kweli ni mlango wa kuturudisha kwa Mungu. Bila toba ya kweli hakuna msamaha. Hii toba tuliyoizoea, toba, tumefanya maombi ya toba, alafu mwingine unamkuta anafanya toba, anajielewa kabisa alivyo, halafu mkavu, machozi yalishaenda na maji. Yaani anafanya maombi ya toba huko anaangalia, anaongozaje, kavaaje, ehe, hivi amesimamaje, kashikaje maiki, baba tusamee. Wewe hivi unaelewa unachofanya? Muulize jirani yako, unaelewa unachofanya? Haleluya. Toba ya kweli ina majuto ndani yake. Jana nilikuwa nasikilizia tu na mimi naangalia, napiga jicho nione hawa watu kweli wako serious. Yaani wengine wanalia, wamepiga na magoti. Mwingine anaona hata magoti.
Lakini mwingine anajikuna kuna tu. Wewe tukimaliza, we yule mama alitoka Dodoma aliongoza maombi ya toba, walikuwa na mama, jamani tulitubu. Sijui kama kuna mtu amenielewa watu wa Mungu. Mwambie jirani yako kuwa serious. Amen. Kwa hiyo toba ni mlango wa mema unaofungulia mema. Tusome kile kitabu cha Luka mlango wa 13. Tuone jambo pia hapo. Luka mlango ule wa 13. Andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, lakini nilitamani tuweke mkazo mstari wa 3 na wa 5. Hatuna namna, lazima tuanze wa kwanza upate picha nzuri. Inasema, na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Mstari wa 3, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamizwa vivyo hivyo. Kutokutubu. Tumepokea maangamizi mengi sana bila kujua. Tunaishi tu. Na hii tumelifanya kanisa pia limepoteza mwelekeo. Wachungaji wanahubiri ndio, lakini kondoo hatusikii. Tunahubiriwa ndio, lakini kondoo tumeziba masikio. Tunafundishwa ndio, lakini kondoo tuna maisha yetu kabisa. Tumeizoelea dhambi. Yaani maisha ya dhambi kwa Mkristo haoni shida, anaona ni sawa tu, lakini hajui kwamba huko mbele kuna maangamizo, tutaangamia. Lakini achana na hiyo mbele. Wengine anasema pote ya kipande, kama kuna maisha baada ya kufa takutana nayo, lakini hata hapa basi kuna baraka hatuzioni kwa sababu ya dhambi. Haleluya. Tusogee kipengele kingine kinachosema madhara ya kutokutubu. Yako mengi kweli, sitaweza kuyamaliza, lakini nataka tujifunze machache tu. Jambo la kwanza, hata jana nimelisema sana, unajitenga na uso wa Mungu. Usipotaka kutubu, uso wa Mungu unakuwa mbali na wewe. Utauona, utayaona mema. Ni kweli kanisani utakuja, ni kweli utatoa sadaka, ni kweli kanisa litajengeka, mambo na miradi ya kanisa itaenda, lakini wewe uko pale pale. Usipotubu unajitenga na uso wa Mungu. Haijalishi wewe ni mzee wa kanisa, haijalishi. Mzee wa kanisa ni cheo tu cha kanisani, lakini kama ni mwenye dhambi, hatukutofautishi na mwenye dhambi yoyote, wala Mungu hakusogelei, hawi karibu na wewe kwa sababu ya tiketi ya uzee wa kanisa. Mungu anakusogelea, anakuwa karibu na wewe pale ambapo umeacha dhambi, umetubu. Amen. Najua na wazee mpo, mkitoka mnakaa kikao. Mchungaji, tunamwendea mama askofu, huyu mama usimlete tena. Haleluya. Wanadamu wakikataa, yeye atanileta tu. Amen. Nataka nikwambie bwana, tuna wazee wa kanisa ni wazinzi. Tuna wazee wa kanisa ni walevi. Tuna wazee wa kanisa wana vimada. Sasa hao uso wa Mungu uko kwao. Ndio ifika mahali wanalikwamisha kanisa kwa sababu ya nafasi walizonazo. Wakikaa kwenye kikao, yale mambo yanayomhitaji Mungu moja kwa moja wanayapinga. Hatutaki semina, hatutaki maombi, hiyo sio kanisa letu, hiyo sio ibada yetu. Kwa nini? Kwa nini wanakataa maombi? Kwa nini wanakataa semina? Kwa sababu wanajua Mungu yuko mbali nao. Hiyo uzee wa kanisa ni cheo. Ni saa imefika, Mungu anawataka wazee wa kanisa. Ni saa imefika, Mungu analitaka kanisa lake. Waumini wanataka maombi Bwana. Haleluya. Waumini wanataka semina Bwana. Wanataka neno lenye moto, lenye kuwatoa mahali. Lakini kipingamizi, wazee wa kanisa walio wazinzi.
Haleluya, haleluya. Hey, sisi tunatembea tunajua. Mnafika mahali waumini wanalia, mama tunakuhitaji, mama tunataka maombi, lakini kule baraza limesimama. Hapana, ni saa ya ujenzi. Tunahitaji vyombo, tunahitaji gari, tunahitaji hiki. Hivyo vyote ni vya ziada. Mungu anahitaji roho za watu. Haleluya, haleluya. Kwa nini unafikiri wana vipingamizi? Hawako sawa na Mungu. Haleluya. Dhambi inamtenga mtu mbali na uso wa Mungu. Hawi karibu na Mungu kabisa. Na hata nyumbani kwako umekaa, wewe ni baba au ni mama, huyu mmoja ni mpinzani sana wa neno, elewa huyu hayuko sawa, usihangaike naye. Ukiweza tubu kwa ajili yake. Mimi nataka kwenda, hakuna kwenda kila siku maombi, mnachelewa. Ukiona namna hiyo, huyu hayuko sawa, kwa sababu ndio kazi kubwa. Dhambi inakutenga na uso wa Mungu, inakutenga na mapenzi ya Mungu, inakutenga na utumishi wa Mungu. Na jana nikamwambia watu hapa, ukiona umefika mahali hata kutoa sadaka kanisani unaona ni shida, ujue umekwisha. Yaani umekwisha. Ukiona unaambiwa tuna sare ya harusi, yaani hata kama huna hela unaenda kukopa, umekwisha. Naomba niulize hili swali. Bahati nzuri mama askofu yupo na mchungaji yupo. Hivi ni nani aliwahi kwenda kukopa sadaka? Kwamba leo sina sadaka, kesho Jumapili, ngoja nikakope kwa jirani. Yupo? Sasa ngoja sare ya harusi, nikopeshe tu bwana. Kwa nini kwa Mungu hatuko sawa? Kwa nini usiende kukopa kwa jirani? Nikopeshe bwana, kesho ni Jumapili, sina sadaka. Tuko mbali naye, hatuoni uthamani. Mungu anataka turudi. Amen. Kwa hiyo madhara mojawapo ya kutokutubu, unajiweka mbali na uso wa Mungu. Huwi karibu na kazi ya Mungu. Unazuia mema. Bwana asifiwe. Unazuia mema kuja kwako, afya, kukua kiroho pia, kukua kiuchumi, hata kielimu. Ndio maana jana tulisoma lile neno, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Huwezi kukua kiroho, utabaki Mkristo yule yule. Hata mimi unayeniona hapa bado sijakuwa kiroho, natafuta kukua kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nilikuwa kama wewe tu hivyo hivyo, nakaa nyuma, naogopa hata kumsogelea mtumishi. Kwa nini? Maisha yangu. Yaani naona kabisa yule akiniona atanijua, atajua nilifanya hiki, atajua nimefanya na kile. Kwa hiyo nikija ibadani nyuma, haya mambo ya viti vya mbele wakae wenyewe. Tupungiane namna hii. Haleluya. Hebu gonga na jirani yako kwanza kidogo. Tuko pamoja? Yaani unayapoteza mema mwenyewe. Hapa namsaidia mtu anayepitia changamoto, namsaidia mtu ambaye anaona sijavuka kwa muda mrefu kwenye hili eneo. Chanzo nimesema ni dhambi. Kwa hiyo kuna magonjwa mengine tunapitia, sio kwamba kweli haya ni magonjwa. Afya inapigwa, uchumi umepigwa, ndoa imepigwa, elimu imepigwa. Nenda kafuatilie chanzo. Niko mbali na uso wa Mungu na sitaki kutubu. Hata nikiambiwa naona kama unanipotezea muda tu. Hata nikitubu natubu kawaida kawaida tu. Hebu safari jaribu tu. Amen, watu wa Mungu.